Jamani, tafadhalini sana mumtagi Nchimbi. Dr. Nchimbi, kuwa makini kama ninavyoongea kila mara kwa mara. Wanataka Mchengerwa ndio awe makamu wa rais. Kwa hiyo sasa wanakulia dolia sana sana sana. Samia anakulia sana dolia pamoja na Abduli vibaya sana. Kwa hiyo sasa kuna mitego mingi sana juu yako wewe. Wanamtaka Mchengerwa ndo awe makamu wa rais, na kama unavyojua Mchengerwa huyu, yani awa bwana, kama mnavyojua Mchengerwa huyu ni mkwe. Mchengerwa ni mkwe, ndio maana mnaona kila anakosimama anataka kujisimama, kujifanya naongea mpaka shipa la mkundu linamtoka, kwa sababu anajua kabisa wanataka muue Nchimbi. Sasa Mr. Nchimbi, ndugu yangu, kuwa makini zaidi unavyofikiria wewe. Ukiitwa kuna mkutano, ukiitwa kuna vikao, ukiitwa sasa hivi tembea na maiki yako na maji yako mkononi. Kile kiti vyote wanapulizia, vyote wanapulizia, sijui vitu umekaa, sijui wapi umekaa, sijui kwenye maiki, sijui ni kwenye vitu gani, hata maji ya kunywa beba ya kwako. Nchimbi, beba ya kwako. Ninajua umeshanielewa. Najua katibu wako anaumwa. Katibu wako ninajua kakimbizwa Mzena hospitali. Katibu wa Nchimbi kakimbizwa Mzena hospitali. Ndugu zanguni, ninavyowaambia ni makubwa madogo na nafuu. Mr. Nchimbi, kuwa makini zaidi unavyozania wewe. Samia anavyojua yeye ni kwamba anauliwa, kwa hiyo anataka uwe watu wake watu wa karibu haraka haraka. Sasa Samia, sasa mimi ndio Sterling. Tulia hivyo hivyo dawa ikuingie. Tulia hivyo hivyo dawa ikuingie. Mimi ndio Sterling. Nikikwambia mimi ndio dereva. Mimi ndio dereva mwenyewe. Uwaji hilo Samia, liuaji hilo. Hata uongee nini? Eti waliofanya fujo, nani aliyefanya fujo? Wewe ndio mfanya fujo. Wewe ndio umesababisha hayo yote. Mpumbavu mjinga wewe. Umegombanisha taifa letu na mataifa yote duniani. Kumanyoko. Wewe ni kama mkosi shetani wewe. Eti waliofanya fujo kuna ambao nimewasamehe. Uliowaua. Malaki maelfu uliowaua kumamako Samia. Hakuna hata mmoja balozi anaweza kukusikiliza. Wameitika kwa sababu wako nchini. Lakini hayupo. Huyo nani yuko ndani? Tundu Lissu. Umefunga kwa kosa gani? Kwamba wewe una jeshi, kwamba wewe una nini, kwamba una kitu gani? Yatakutokea puani. Yatakutokea puani. Nikikwambia puani namaanisha wewe Samia. Wanasema ndege anayejifanya mjanja ananasaga kwenye tundu bovu. Sasa hili ndio tundu bovu lenyewe. Hili ndio tundu bovu lenyewe. Nawaambia Watanganyika, kaeni hapo hapo kwa kutulia. Sterling niko hapa. Kaeni hapo hapo kwa kutulia. Mimi ndio Recho Dangwa, OG, Muha wa Kigoma, mwisho wa leli. KG ndio nyumbani. Sasa basi, Sumbawanga mganga wangu yupo. Tanga nina mganga, Kigoma Ujiji nina uganga. Mwandiga nina uganga, Kasulu nina mganga, Makibondo, mahakama Mashinyanga, Mamwanza. Sasa basi, I'm telling you Samia, mauaji unayofanya na unazidi kukimbia kimbia, hauta, yani hakuna kukimbia. Mmeua madokta 13 ambao walikuwepo wanasimamia katika hiyo tarehe 29. Nchimbi, wewe Mchengerwa, Mchengerwa umewaua. Lakini pamoja na kusema kwamba umewaua, yatawatokeni puani. Hapo ndio mtajua kwamba maharage sio mboga, ni chakula cha Segerea. Mimi sili maharage. Hapo ndio mtajua kwamba maharage ni chakula cha Segerea. Haiwezekani yule mwanamke dada watu nani mbunge mkamuua. Mchengerwa wewe huyo.
Mbili mliweka. Siku ile akakabidhi ofisi, akaongelea kwenye mic, alivyokuja Dodoma mkamalizia, mkamkimbiza hospitali mkamalizia kule. Si ndivyo ulivyofanya chini ya Samia? Sasa basi, ngojeni muone balaa linavyoenda. Ngojeni muone mpira unaendaje. Hatuwezekani tukawa na wauaji majangili. Yaani nyie serikali mjiwekee nyie wenyewe, makaa ambayo mjiwekee nyie, migodi yote mjiwekee nyie, bandari zote mjiwekee nyie, mjipe nyie, yote mjipa nyie, madawa ya kulevya muuze nyie. Alafu tunawaangalia tu kwamba okay, ukija tunajua walifanya fujo, nimewapiga, nimewachia 1700, si vitu gani gani uliowaua zaidi ya mamilioni malaki ya watu, na bado umewachoma, umewahamisha. Video ninazo. Makonda ninawaangalia. Wewe Sumai, muuaji mkubwa Tanganyika, we tapeli, ninawazumu. Sasa basi, hili ndio shina lenyewe. Ninawaambia mtakuja mbumbuluke pamesha kucha. Mtauliza kwamba unajua na kuna ile kwamba ana nini? Ana hela? Ana kitu gani? Ana mifumo? Wanasema hivi, ndege mjanja hunasa kwenye tundu bofu. Watu wanakuwa na pesa wanaume, lakini wanaenda hospitali wanarudi nyumbani. Hela inunui roho ya mtu. Wangapi wanaenda kutibiwaga India, wanarudigi vipi? Wanarudigi kwenye masanduku. Wangapi wanakimbiaga kuibia Marekani, wanarudi kwenye masanduku. Pesa hainunui roho ya mtu. Roho ya mtu ni zaidi ya pesa. Sasa basi, mwamuzi ni mimi hapa. Mimi ndio Sterling. Msije mkakumbuka kuisha kuwa too late. Mtabaki mnatoa macho kodo, ilishakuwa too late. Mtabaki mnajiuliza kwamba oh, Rachel alisema, Rachel aliongea. Mpo hapo, niko hapa. Sio kwamba fimbo ya mbali haui nyoka. Fimbo ya mbali inaua nyoka tena vizuri sana. Enda kujiongelesha Samia na bado huku Mheshimiwa Tundu Lissu bado umemweka ndani, umemkalia matakoni mwako. Unaenda kuambia au mabalozi, unajua waliofanya fujo. Nani aliyefanya fujo? Kuandamana sio chanzo cha kuua damu watoto wa watu. Ulichokifanya na unachoendelea kufanya wewe na Abdul na Kikwete na Paul Makonda, Mafele Mlilo ni vitu vya ajabu. Hakuna balozi anaweza kuwasikiliza hata mmoja, sio vilandage wale. Utaongea mpaka miguu itaingia tumboni, lakini hakuna dokta, hakuna atakaye kusikiza hata mmoja. Mimi nakwambia hakuna kukusikiliza hata mmoja. Bala lako liko pale pale. Achia balozi polepole, umwachie. Umemtoa, umempeleka mpaka Morogoro. Unataka utakaa salama? Huwezi kukaa salama.
Mimi naitwa Engineer Kevin. Nimeona kuna kitu ambayo inaendelea pale Tanzania. Rais wa Tanzania Madam Samia Suluhu. Mimi nashangaa sana kama wewe madam, wewe ulishinda na ulisema umeshinda, hata kama kura ulipiga peke yako. Uchungu unasikia tena umegeuka na deputy wako unataka kunyonga, unataka kuua. Na mimi nataka niambie Madam Suluhu, umejua hiyo kitu ukiiba na utamaliza mzuri, utamaliza vizuri unafikiria. Kitu ambayo umeiba wananchi itaisha na damu. Mimi nataka nikwambie, wacha na mambo ya deputy yako. Wacha deputy yako afanye kazi yake kama deputy president wa Tanzania. Wachana kufuatana na deputy president. Haja gani uwe mtu ambaye ako very innocent.
Endelea.
Nchimbi, mimi nataka nikwambie deputy president wa Tanzania, kuwe chonjo na ukuwe strong na usimame na wananchi wa Tanzania. Because wananchi wa Tanzania wamekosa kiongozi ambao watasimamia. Wananchi wa Tanzania wana kiongozi, viongozi ambao walichagua wale ni puppet wa president. Wewe ndio kusimama na wananchi wa Tanzania, Tanzania watakuja kukuona mbele hapa wakati mtakuja kuenda election ya next election. So usiogope huyo mama. Huyo mama anataka kukuua na ukue chonjo. Huyu president wa kitambo, huyu anaitwa nani huyu? Huyu president wa Tanzania wa kitambo Kikwete.
Kikwete yeye sasa ni advisor ya Mama Suluhu. Yeye ana advise mama aue wana Tanzania. Kikwete, wewe ulifanya kazi yako ukamaliza term yako. Wachana na president wa Suluhu, wachana na President Suluhu afanye kazi yake hata kama aliiba kura. Wacha ku advise Suluhu auue deputy wake. Sasa mkitaka kuua, si muue wa Tanzania wote, mbaki peke yenu, mbaki wawili.